Kuja na tulikuwa na makubaliano na wao kwamba hii line tuliyotembelea sasa hivi ni line ya uzalishaji wa tani 200,000 za mbolea. Na hawa watu wakati wanaanza, tulianza trial kwa maana ya kwamba kufanya utafiti juu ya formula itakayotumika kuzalisha mbolea hii ambayo wanaita organo mineral, ambayo ni mchanganyiko wa kemikali za viwandani lakini vile vile na virutubisho vya asili ambavyo ni rafiki kwa ajili ya environment. Na majaribio ambayo yameshafanywa na Wizara ya Kilimo na kuona kwamba maeneo hayo yameonyesha matokeo sawa ni nyanda za juu katika kituo chetu cha utafiti cha Uyole, lakini vile vile tumefanya kituo chetu cha utafiti cha Ilonga, tumefanya kituo chetu cha utafiti cha Hombolo, lakini tumefanya kwenye kituo chetu cha utafiti cha Seliani. Ukitazama hizi ni kanda karibu 4 za kilimo, na majaribio yamehusisha mazao ya mahindi, mpunga, maharage na mtama. Haya mazao manne tumeyafanyia majaribio kwa mbolea zitakazozalishwa na kiwanda hiki, na sisi kama wizara tumejiridhisha juu ya swala la ubora wa mbolea itakayotoka katika kiwanda hiki. Tutaendelea na extension ya utafiti katika mikoa mingine, lakini generally kwa maana ya belti ya nyanda za juu kusini hatuna mashaka na uwezo wa mbolea hii. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, installed capacity ya kiwanda hiki kwa phase 1 itakuwa tani 600,000. Sisi kama nchi mahitaji yetu ya mbolea ni tani 600,000, lakini mahitaji halisi ili wakulima wote waweze kutumia mbolea kwa kiwango kinachotakiwa ni zaidi ya tani milioni 1, milioni 1.5, ili kila mkulima aweze kupata wastani. Wataalamu wanatuambia angalau kilo ngapi kwa ekari? Kilo 50 kwa ekari moja. Lakini sasa hivi wakulima hawatumii kwa sababu moja, upatikanaji, lakini mbili, gharama za nini? Za mbolea. Kwa hiyo nini tunasema kama serikali? Hawa mabwana tulikubaliana mwezi wa 7 waweze kukamilisha angalau laini ya tani laki ngapi? 200,000 za uzalishaji. Na kwa hatua iliyofikia ambayo sisi kama wizara leo nimekuja kuitembelea mwenyewe, nimeridhika na mwenendo wanaoenda nao. Commitment yetu kama serikali, kwa kuwa kuanzia mwaka huu unaokuja, msimu ujao wa kilimo, tutatoa ruzuku ya mbolea. Wazalishaji wa ndani watapata kipaumbele katika swala la ruzuku ya nini? Ya mbolea. Tutaipa mbolea inayozalishwa ndani ya nchi kipaumbele kwenye utoaji wa nini? Wa ruzuku. Kwa sababu swala la mbolea ni swala la usalama, swala la mbolea ni swala la nini? La uchumi. Lakini serikali imechukua hatua za ziada. Katika bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha, Mheshimiwa Rais ametoa maagizo ya kuweka vivutio vya kodi na kupunguza import duty na VAT kwenye equipment zinazotumika kwenye uzalishaji wa mbolea. Ni vizuri Watanzania wakafahamu, mbolea inayotoka nje haichajiwi VAT. Mbolea inayotoka nje haichajiwi import duty. Lakini vifaa vinavyozalisha mbolea ndani ya nchi vikiingizwa vilikuwa vinachajiwa nini? Kodi. Virutubisho tunavyotumia kwa ajili ya kuzalisha mbolea tulikuwa tunachaji nini? Kodi. Lakini serikali imeona umuhimu na kuvifutia kodi ili kuvifanya viwanda vya ndani viweze kuzalisha. Tanzania tuna rasilimali. Tulikuwa tunatafuta utashi wa kisiasa ambao utapelekea mabadiliko ya kisera, vitu ambavyo serikali ya awamu ya 6 inafanya. Jambo jingine ambalo nitaka niwaambie Watanzania, mara nyingi kumekuwa na hofu juu ya mbolea tunazozalisha ndani ya nchi, na mara nyingi importers wamekuwa na tabia ya kurun smear campaign dhidi ya vifaa vinavyozalishwa ndani ya nchi. Hatutaruhusu kama serikali mtu yoyote kusabotage uwekezaji unaofanyika katika sekta ya mbolea. Hilo hatutaruhusu kama serikali.
Kumekuwa na changamoto juu ya swala la ubora huko nyuma. Wizara ya Kilimo imechukua hatua, wataalamu wetu wa utafiti wamefanya kazi yao na wanawagaidi wenye viwanda kuzalisha kutokana na formula zinazoendana na afya ya udongo wa wapi? Wa Tanzania. Mbolea hii ina component mbili, inatumia samadi ambayo tunayo ndani ya nchi. Tatu, inatumia chokaa ambayo tunayo ndani ya nchi, na nne, itachanganywa na kemikali kama DAP, kama urea, kama nini, ili kuweza kupata full equation ambayo ardhi ya nchi hii inahitaji. Kwa hiyo tutakapokamilisha hili zoezi, tani zao 200,000 watakazozalisha kuanzia msimu huu wa kilimo, kama serikali tutaziweka kwenye slot ya ruzuku, na ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ruzuku inayotolewa na serikali ya awamu ya sita, tusipoipa nguvu viwanda vyetu vya ndani, maana yake tunatengeneza ajira za watu wengine wapi? Nje. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumtengenezea mtu ajira nje ya mipaka wakati hayo mambo tunaweza kuzalisha ndani ya nchi. Kama kutatokea changamoto, tutakabiliana na changamoto. Swala la mbolea nimerudia tena, ni swala la usalama, ni swala la uchumi, ni swala la uhai wa nchi. Kwa hiyo kama wizara tunalipa kipaumbele ambao unastahili. Otherwise, namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa support ambayo anawapa hawa, yeye na serikali, kwa support wanayowapa wafanyabiashara wetu walioko katika eneo hili. Tunawashukuru sana serikali ya mkoa. Tumeongea na mwekezaji, ana changamoto kubwa mbili ambazo zitatakiwa tuzitatue kabla ya msimu wa uzalishaji kuanza. Moja ni ishu ya maji, ingine ni ishu ya barabara. Mkuu wa mkoa anaifanyia kazi, na sisi kama wizara tutakaa na waziri wa miundombinu Profesa Mbarawa. Tumeshaongea na tumeshakubaliana. Kwa hiyo tutakaa formally tukiwa na wawekezaji, serikali ya mkoa na wizara ya kilimo, kwa sababu sisi swala la mbolea ni swala la kufa na kupona kama nchi. Nawashukuruni sana. Na wito wangu kwa mwekezaji ITRACOM, aliomba eneo la ziada na serikali imempatia. Lengo lake ni kuendelea kufanya expansion. Tanzania is a hub kwa ajili ya kuhudumia nchi zingine. Mbolea ya Zambia inatoka Tanzania, inapitia Tanzania. Mbolea ya Rwanda inapitia Tanzania. Hata wanakotoka kwao Burundi, mbolea inapitia wapi? Tanzania. Kwa hiyo tumempatia eneo alolitaka kwa ajili ya kufanya expansion ili aweze kuinstall line zingine. Kiwanda hiki kitakuwa na line tatu. Kitakuwa na mbolea ambayo tunasema ni organo mineral. Tutakuwa na mbolea ambayo inafanywa kwa blending, kama hizo wanazo blend huko nje, na hapa tuta blend. Lakini vile vile tutakuwa na lime. Nchi yetu mkulima anapoteza 30% anapata hasara kwa kutumia mbolea za kemikali shambani kwa sababu ya aina ya udongo, na suluhisho ni matumizi ya chokaa. Kwa hiyo kiwanda hiki kitakuwa kinazalisha chokaa ya kupeleka mashambani. Tumemwagiza na tumekubaliana naye, na mimi kama waziri nitakaa na kiwanda cha Minjingu ambacho kimekuwa kikichakata phosphate na kuipeleka nje. Ili aweze kuzalisha hizi tani 200,000 anahitaji tani 60,000 ya phosphate. Kwa hiyo tutakaa na Minjingu na yeye waingie mikataba ili kile anachozalisha Minjingu aweze kukinunua moja kwa moja, na Minjingu awe na uhakika wa soko badala ya kuhangaika kupata soko. Kwa hiyo wito wangu nataka nimwambie kwamba serikali inamlinda uwekezaji wake, anatengeneza ajira, ataisaidia nchi kutokuimport mbolea, na sisi kama serikali tutamprotect na wala asiwe na hofu yoyote.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.